Yetu kuleta uchawi kwa boma yetu.
Mimi mwenyewe nilikuwa nataka Marcus na Marcus
Eh?
Msipigane, msipigane,
akanikataa.
Mpaka unaenda kwa mganga
msipigane.
Naam, na bado hiyo ni
kutuharibia familia.
Maria,
Ama vitu zimerushwa hapa kwa kiti.
hakuna mtu kwa hii nyumba. Maria sleeping, mwangalie kwa room.
Hebu mwangalie, mwangalie, mwangalie kama kwa room.
Is there someone there?
Jesus! Maria, what are you doing? Pacho, my brother.
What's up?
Jesus!
Nini ala?
Jesus!
Ni nini hizi kamera? Hebu
hizi kamera za
Jesus!
toka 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 hizi.
nini?
Jesus!
Room.
Tulia.
Sawa, point of correction.
So imagine your brother akilia hivi.
Nilikuwa kwa bedroom sleeping.
What una feel aje?
Najua ni uchungu, but it's not my own Sikupenda, sikupenda kwangu.
Eh? Sasa unajua ni uchungu na unamfanyia hivyo? Unajua ni uchungu na unamfanyia hivyo? Eh?
Bibi yake na sister yake ndio waliniapproach.
He's a gentleman.
Saa hii umekuja.
Bro, you didn't do anything is not bro.
Ni nini unaweza fanya Marcus?
No.
Ni nini unaweza fanya?
What, no, kindly. What do you mean kwamba nini anaweza fanya?
Nini anaweza ni satisfy?
Hakuna kitu anaweza fanya. Hakuna kitu.
Unaweza?
There is no way we're going.
Ni toka, toka.
Wewe mtu wa kamera na wewe
No, kindly, no, stop it.
Atoka.
Hatutoki, hatutoki.
There's no way we're going.
Wewe
unaona
No, bro,
toka, beba hiyo toka.
Kameramani
no,
Toka.
usitoke. Hakuna.
Toka nje.
stop it.
I think it's odd how we always wait another day.
Hello, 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 what's up, what's up, guys? Again, welcome again back to LevyneTV. So guys, if it's your first time at LevyneTV, ensure kwamba subscribe, like this video, comment and also remember to share. So guys, nikiwa hapa hivi, niko na dadake Marcus na niko na dadake Maria. Ulisema unaitwa Mercy, sio?
Naam, naitwa Mercy.
So Mercy yuko hapa hivi. So dadake Marcus ameniambia kwamba there's something ambayo alikuwa anataka kupitisha across to dadake Maria. So mi niko hapa hivi because ameniambia is something sensitive. So mi niliweza kuongea na nabii daktari, nikampa dadake Marcus namba yake, akamtafuta. So sasa daktari hayuko karibu, yuko Kongo. Na daktari akasema kwanza anaweza fanya hiyo kazi na pia angetaka kujua kwanza shida iko wapi. So nikampa namba yake, aliongea na yeye. So yuko hapa hivi anataka kutuambia aliongea nini na daktari na kitu ambacho kimefanya nikamfanya nini, nikamuita dadake Maria hapa hivi. So guys, msitoka hapo kwaje?
Niko poa sana. Mi ni sister yake Marcus. Namba ulinipea niliongea na daktari. Chenye daktari aliniambia hadi sikuamini kichwa changu. Imagine huyu mwanamke ndiye amekuwa anafanya kila kitu chenye kinaendelea kwa familia yetu.
Ndiye amekuwa akifanya kila kitu.
Uchawi, imagine chenye brother yangu anapitia ndo yake kusambaratika, kila kitu ni yeye, imagine.
Ni kweli?
Ambapo kwanza niko na swali, mwanamke ni nani? Katikati ya mimi na wewe, mwanamke ni nani hapa?
Mimi sijui, ndio unajua.
Hiyo mambo yote ni kweli na nilisema ni kweli kila kitu nilifanya.
Ukweli uchawi kwa boma yetu.
Mimi mwenyewe
Unataka kuleta uchawi kwa
No.
nilikuwa nataka
boma yetu.
Msipigane, msipigane,
Eh?
Marcus na Marcus akanikataa.
msipigane, msipigane, msipigane.
Mpaka unaenda kwa mganga
No, kindly,
Naam, na bado hiyo ni
kutuharibia familia.
kindly. Kitu cha kwanza,
kionjo kwanza, hiyo ni kionjo.
Hadi kunaenda kwa mganga Mercy, surely.
kindly, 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 cheki. Sitaki mpigane, tuko hapa hivi peacefully, tuongee hapa tusolve, sawa?
Wewe hujui vile boma yetu imesambaratika juu ya huyu
Hakuna kitu kaa peaceful hivyo.
So,
Hawa wana
mwanamke.
no,
huyu na huyu ndugu yake,
Hujui chenye kinaendelea kwa familia yetu juu ya huyu.
kindly.
Hata mimi sikuwa najua. Mnadhania brother yangu ni ugonjwa, kumbe ni uchawi.
familia yenu yote imejaa laana tupu, laana
So, iko hivi,
Juu yako huyo uchawi
tupu,
iko hivi,
utautoa,
laana tupu.
iko hivi, iko hivi, tafadhali,
brother yangu atarudi sawa.
Atarudi,
tafadhali, tafadhali,
Atarudi sawa
atarudi. Mimi
tafadhali.
katika jina la Yesu.
ndo kusema ama ni wewe?
So, iko hivi, simama hapa tafadhali, simama hapa, na wewe nakuomba simama hapa.
Ni mimi.
Sawa? Sawa, najua umekasirika, huyu ni ndugu yako.
Hivyo ni vibaya sana. Mimi sikuwa najua. Hata ulifanya vizuri kunipea hiyo namba ya daktari.
So, iko hivi. Ni kweli umefanya hivyo? Ni kweli umefanya hivyo? We are here.
Sina dila kuwajibu.
Wewe sema tu ni yes or no.
Sijibu, sina kitu ya kuwajibu. Kitu ni it's either Marcus anioe mimi ama azidi kukaa hivyo.
Sasa ni wewe ama ni sister yako? Nyote mnamtaka?
Tunamtaka wote, basi ikuwe hivyo. Ndugu ya Marcus mwenyewe anapelekewa mahari.
Surely. Hiki nabii alinisaidia. Mimi sikuwa najua chenye kinaendelea na
Unaona wewe na huyu nabii.
No, kindly wacha aongee kama anaongea.
kwa brother yetu. Mercy, usijaribu kuongea, nitakuzaba kofi,
So hautaki aongee? No,
Mimi ndio nitakuzaba wa kwanza, mimi ndio
nitakuzaba kofi vibaya. Eh?
kindly, kindly.
nitakuzaba na kuambia.
Familia yetu inasambaratika, shida, pesa zinaisha, tulikuwa na utajiri.
Sitaki mpigane. Sitaki mpigane. Sitaki mpigane. Tafadhali kuja simama hapa.
Tajiri nini?
Nakuomba tu. Nakuomba tu.
Tajiri nini? Ndugu yako mwenyewe amechapa anakaa vibaya tu penye anataka, alafu unasema familia yako tajiri.
Nakuomba. Nakuomba. Sawa? Nakuomba. Nakuomba. Nakuomba tu. Sawa? I know it's paining.
Tajiri nini?
It's paining but tafadhali tu. Nisikize tu. Sawa? Mercy, let me ask you something.
Ask me.
Unaenda kuroga mtu kwa sababu hakutaki.
Mapenzi shikamoo, mapenzi shikamoo. Ndaishi hapo, mapenzi shikamoo.
So nabii alikuambia anaenda kwa mganga.
Nabii aliniambia alienda kwa mganga na akaleta dawa kwa bedroom.
Ya bradhangu
Akamwekea.
Huyo nabii
No,
akamwekea.
alikuambia, huyo nabii alikuambia ndiye alinipea hizo madawa, sawa?
kindly. Kindly, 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 kindly tulia ongee.
Huyo nabii alikuambia.
Kindly tulia ongee.
Siwezi tulia.
Nalia.
Siwezi tulia.
Imagine all of a sudden bradhangu akapata shida. Hivyo si tunadhani hadi familia inajua ni ugonjwa wa kawaida, kumbe ni uchawi.
Siwezi tulia mimi.
Kumbe ni uchawi. Unataka bradhangu tena
Namtaka. Yeye ndio kipenzi wangu wa roho. Kwani utafanya nini? Utafanya nini?
hadi uende kwa mchawi kumharibia maisha yake awe kiwete.
Huyo nabii aliwaambia mimi nilienda kwa mchawi ndiye alinipea madawa.
Usiongee vibaya, usiongee vibaya,
No, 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 kindly, kindly, no, no, no,
Kuja, kuja, kuja
usiongee vibaya
no, no, no,
mwanamke, kuja, kuja
Mercy.
no, no,
mwanamke, kuja.
Ni nini?
no, tafadhali.
Kuja mwanamke, kuja.
No, hatuko hapa vita, hatuko hapa vita.
Tuko hapa vita, kama ni kupigana tutapigana.
No, kama uko hapa, no, no,
Hadi kwa mchawi kutuharibia familia yetu.
Familia yenu yenyewe wajinga tupu.
Nakwambia tulikuwa na pesa, tulikuwa na pesa
no,
Pesa kitu gani?
nikikwambia.
no,
Sasa tunaomba.
Pesa ndio kitu gani?
no, kindly. Wewe ni vita unataka tafadhali.
Pesa ndio kitu gani?
Wewe unataka vita.
Mimi nataka vita, mimi nataka vita.
Yaani bado unatufanyia
No, no, no,
Mimi nataka
madhambi na bado unaenda kwa
no, kindly.
vita.
mganga.
Please, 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 tafadhali. Kama unataka nimalize interview, I can do that. Sawa? But tafadhali wewe ndio unaona unaleta vita hapa.
Mimi nimekuja hapa vita.
Ako hapa hivi kuongea.
Mimi nimekuja vita.
Sasa umekuja vita, vita ya nini na juu anasema ukweli?
Hakuna ukweli hapo, hakuna
No, no, no,
Jaribu
ukweli
no, no,
nigonge, jaribu,
hapo.
tafadhali, tafadhali.
jaribu.
Nisikize, nisikize wewe tafadhali. Akiinuka juu wewe just try to tulia tu. Sawa? Wewe tulia tu. Sawa? So kitu iko hapa ni kwamba hatujakuja vita hapa hivi Mercy. Tafadhali. We are not here to fight.
Sawa sawa. And I'm here to fight because sipendi Fight who?
No, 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 no.
Uchawi wako utakurudia.
No, we are here to
Uchawi ndo kusema nini
Fight uchawi wako,
No, no.
msichana? Uchawi ndo kusema nini?
uchawi wako, fight uchawi wako.
We are not here to fight. We are not here to fight. Sawa? We are not here to fight. Sawa? Kitu cha kwanza Mercy, kama unataka mtu, acha kuanza kuingisha uchawi ama kuforce mtu.
Na kama mimi hataki kunikubali, na kama hataki kunikubali, unataka nifanye nini?
Si ameoa dadako?
Siwezi. Ni Marcus
Si ameoa dadako?
Hata heshima hana,
atanioa, Marcus atanioa. Hiyo ndo nimewaambia. Mpende msipende, Marcus atanioa.
hata kuoa, hata kuoa na hata
Nimesema Marcus atanioa.
Sawa, ni sawa.
kuoa juu ya uchawi.
Wewe ndio kusema ama mimi ndio kusema?
Ni sawa basi, ongelea pale.
Mimi ndo kusema
Tutaona.
Mwanzo mimi sitaki vita.
Hakuna, hakuna.
Sasa ongelea pale. Sasa hatuwezi ongea bila vita tafadhali.
Nataka vita, vita.
No, sisi hatutaki vita.
Mimi nataka.
Sawa?
Nyinyi kama mtaki, naweza wabebanisha nyinyi
leta,
No, no.
wote na niwatupanishe huko.
kuja utubebe juu ya uchawi.
Tafadhali, sikiza, sikiza kitu moja. Kama ni vita mtaitana peke yenu mpigane. Mimi nimewaita hapa hivi tuongee.
Nataka tupigane hivi watatu, niwaunganishe
No, no,
Mimi hata sijui
nyinyi wawili hivyo juu ni kama
haina shida.
wazazi
unamtetea.
Haina shida. Siko hapa hivi kutetea because no, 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 no.
wakisikia haya maneno, Wazazi wakisikia haya maneno,
Siko hapa hivi kutetea mtu. Sawa? But penye kuna makosa we point it. Na tunasema hapa kuna makosa. Sawa? Kitu cha kwanza, wewe peke yako umesema kwamba unafanya nini? Unataka Marcus na yeye hakutaki.
Nataka Marcus. Mimi mwenyewe nataka Marcus.
Sasa nakwambia on the next interview utapanga wewe na Marcus mkae chini umwambie vile unataka kumwambia. Sawa? But not fighting.
Hey.
Sawa? Tukae chini wewe peke yako umwambie venye unataka.
Mnanipandisha mori.
But sasa tukikuja hapa ni vita, lakini penye umekosea na nakwambia ukweli, na nabii hajawahi danganya. Ni uchawi.
Niko na swali. Nabii ajiona dadangu ameniona. Sisi tuliungana wote, hata dadake Marcus anajua. Kuna siku ameambia dadangu ajaribu madawa ndio Marcus ampende vizuri, asijaribu kumwacha.
mimi nikamwambia nyinyi wenyewe siwezi taka kuharibia bradhangu nyumba,
Huyu mwenyewe mchawi, huyu mwenyewe mchawi, huyu ni mchawi. Huyu mwenyewe
So,
uchawi wenu utaonekana.
mchawi. Yeye ndiye amepeleka uchawi kwao, huyu mwenyewe mchawi.
iko hivi, iko hivi, iko hivi. Acha nikwambie kitu moja. Kama umefanyia Marcus hivyo, nikileta nabii hapa atakurudisha wewe ndio utakaa kwa hiyo kiti.
Leta huyo nabii. Nabii ako wapi?
Atakuja, atakuja kujifanya unapenda kanisa, kumbe mchawi tupu, mchawi tupu.
Nabii ako wapi? Nabii ako wapi? Nabii ako wapi?
Usijali, atakuja.
Nabii ako wapi?
So wewe ushtuki.
Sishtuki, in fact mnaniwestia masaa.
So kile utafanya basi utakuja na huo mganga wako na nilete nabii so that tuone nani atawin. Tuone between the light and the dark ni gani itawin.
Good.
That's what you need.
Leteni nabii, sawa?
Na utaleta mganga.
Leteni nabii.
Utamleta huyo mganga pia.
Leteni nabii.
Utamleta huyo mganga pia.
Leteni nabii.
So Mercy, let me tell you something. What you're trying to do sio kitu kizuri. Sawa?
Hey.
Sio kitu kizuri.
Msijaribu kuniambia.
And ingekuwa nabii anasema uongo, ungekuwa hapo umekasirika because nimeona umekasirika sana.
Ukweli unauma, ukweli unauma bro, ukweli unauma.
Eh? No, tafadhali, tafadhali tulia. Tafadhali tulia. We are not here to fight. We are not here to fight. Sawa?
Mnaniwestia masaa. Tebu ongeeni, nataka kusikia hizo mambo zenyu fani fani. Mnaniharibia siku and I want to go meet my Marcus, please.
Unataka kwenda kumita akiwa kwa wheelchair?
My Marcus.
Tumtoe kwa wheelchair basi, mtoe kwa wheelchair tukuamini.
Nimesema I'm going to meet. Siwezi mtoa until siku yenye ataniekea ring ndio nitamtoa.
Mtoe, unampenda, mtoe, mtoe kwa wheelchair.
Simtoi.
Unampenda akiwa kwa wheelchair,
Simtoi, nampenda hivyo hivyo.
So, kitu iko.
wakati sisako amemwacha akiwa kwa wheelchair.
So, kitu iko ni hii.
Hivyo hivyo. Hivyo hivyo.
Sawa? Kitu iko ni hii. Wewe umeadmit kwamba nimefanyia Marcus hivyo.
Mimi mwenyewe, mimi hapa.
Haina shida, nakupatanisha na Marcus. Marcus peke yake asikie kutoka kwa mdomo wako, sawa? Hata mimi nitajifanya sijui chochote. Sawa? So that umwambie Marcus peke yake asikie kutoka kwa mdomo wako.
Sawa.
Uniambie huyo mtu utaambia hivyo kama atakupenda.
Sawa.
Uko sure ukimwambia atakupenda?
Marcus atanipenda. Marcus atanipenda mimi. Nimewaambia.
Tutaona.
Marcus atanipenda.
Mwenye namjua bradhangu, mwenye najua kakangu.
Marcus atanipenda. Marcus atanipenda.
Sasa Marcus hayuko kuja hii
Tutaona.
Wewe ndo unachagulia.
side nyingine. Marcus
Tutaona.
Dadake Marcus amezoea sana. Kwanza ndiye amekuwa akiharibu mambo.
Kuja unipige, nipige mi huyu hapa leo.
but ni sawa. Ni sawa, but what I'm trying to do ni kwamba we are not here to fight. Sawa? We are not here to fight, tuko hapa hivi kuongea. Umesema kwamba Marcus atakupenda hata ukimwambia ndio umemweka kwa wheelchair, sio?
Atanipenda. Mimi mwenyewe najua mbinu zangu. Marcus atanipenda.
Unaona guys, what I'll do, naenda kumkutanisha na Marcus peke yake.
Marcus atanipenda.
Yeye peke yake ajionee.
Yeah.
Na mimi nitajifanya sijui chochote. Na tutamweka Marcus hapo hivyo na yeye amwambie venye anataka kumwambia. Sawa? Then from there tutadetermine.
Ni sawa.
Sawa? But kile tu nakwambia ukweli, uchawi sio kitu kizuri.
Sawa.
Huo uchawi ambao unautumia utakurudia wewe. Umesikia?
Marcus iko wapi?
Ah, haina shida. Marcus nakukutanisha na yeye. Sawa? But huo uchawi utakurudia wewe.
Naweza enda zangu. Mnani
Unaweza enda, unaweza enda. So the thing is, mi chenye nilikuwa najua ni kwamba nikikupa namba Nabii, I knew Nabii atajua ukweli na ataona kila kitu. Yeye alikueleza vipi?
Ulinisaidia sana. Mimi nilimpigia vile ulinipa namba. Mi kumpigia hata sijamaliza kumwambia chenye nataka kumwambia. Akataja hadi kwanza alianzia na Maria. Akasema mke wa ndugu yako ako na dada yake ndani. Nikamwambia ndio ako na dada yake mdogo Akasema huyo dada yake mdogo ndiye anakula familia yenu.
Nani?
Mimi kwanza nilisema ni kama nakataa, siamini kama ni yeye, nilitaka kukataa si yeye. Anasema hapana, wewe hujui msichana ndiye anaharibu familia ya ndugu yako, na anataka nani? Anataka ndugu yako. Mpaka mimi nashindwa. No, mtu huyu bibi ya Marcus alimkaribisha, mimi sikuwa najua ni wachawi. Ameharibu familia, pesa tulikuwa nazo hakuna, sasa tuko haya hadi wazazi wanashangaa.
So wameshikana wote wawili.
Wameshikana wote wawili. Wameka brother yangu kwa wheelchair, imagine.
Lakini si Nabii alikwambia atasaidia hilo, sio?
Nabii alisema nitulie, hakuna shida, kila kitu kitakuwa sawa. Hivyo ndio aliniambia na mimi namwaminia pia.
So guys, I think umesikia chenye hapa hivi dada yake Marcus amesema. So what I'll do, unasikia?
Yes.
Huyu anaitwa nani? Huyu dada yake Maria. Wacha nimkutanishe na Marcus. Amesema eti kwamba akimwambia Marcus atamkubali tu kwa sababu amewekwa kwa wheelchair, sio?
Ndio.
So amefanya hivyo so that Marcus ampende. And in which I'm going to prove to her kwamba huwezi fanyia mtu mabaya you expect afurahie na wewe.
True.
Namkutanisha na Marcus.
Ndio.
Yeye peke yake ataje kutoka kwa mdomo wake. Sawa?
Ni sawa.
Ataje kutoka kwa mdomo wake tujue nini Marcus atasema vipi.
Ni sawa.
And from there tutamweza kumuita Nabii Daktari na Nabii Daktari atakuja na kila kitu kitakuwa sawa. And next time tafadhali tukitoka hapa hivi enda ongea na wazazi. Ningetaka pia wazazi wakuwa hapa hivi so that uone Pato ni mtu aina gani. Pato ni ndugu yako wa damu, sio?
Ndugu yangu mdogo wa damu kabisa, mdogo.
Guys, hata kama ni wewe, inafikia vipi ndugu yako anafika anaanza kulala na bibi yako? How will you take that? Sio kitu kizuri hata kidogo. And what he did sio kitu kizuri hata kidogo. So guys, stay tuned. Nikitoka hapa hivi nataka nimkutanishe na Marcus, nimkutanishe na huyo dadake Maria, aseme yeye mwenyewe kutoka kwa nini wake, because Marcus hatafurahi hata kidogo, because Marcus kwamba alisema kwamba alikuwa anampenda bibi yake and everything was smooth until wakati ilifikia kwamba anawapata watu wakiwa kwa kitanda na ndugu yake. That's where the things started to go wrong. So guys, stay tuned. Ensure to subscribe, like this video, comment and also remember to share. So natafuta wazazi, waende ongea na wazazi wako, tupatane na wao, tuongee, tujue a solution ni gani, ni ipi. And mimi najua kwamba hapa hivi kila kitu kitaenda vizuri, nitamtafuta Nabii Daktari, nitamleta hapa hivi Nabii Daktari, na anything that happened wrongly yuko hapa hivi atasaidia na kila kitu, na wale wote ambao wako kuchukua mali yake Marcus watapewa adabu na kila kitu kitarudi sawa.
Ni sawa. Sasa asante sana kwa kunisaidia. Haya.
Aya, so guys, just stay tuned. Remember to subscribe, like this video, comment and also remember to share.